Ah, hivi wewe unapataje pataje mademu?
Ah, uzuri wangu tu.
Ah, uzuri.
Ndio.
Kwa hiyo wanachanganyikiwa ndio wanaona una six pack.
Ah, kabisa.
Unafanyaje fanyaje?
Watakujua?
Eh.
Mambo mazito ndugu yangu.
Sasa sikia hapa kuna watoto wazuri. Onyesha advertise.
Habari zenu? Nipo ofisini.
Mama wewe. Ah.
Haya.
Ah, mambo upo ndani eh?
Eh.
Chuma tumaliza.
Wewe.
Kwa hiyo hivyo hivyo
Huyu mpya?
chuma kipya hicho ndani.
Sasa ndugu yangu niweke basi mimi hapa.
Tatizo una hela sasa, nikuweke una hela.
Niweke. Ah, kaka, mjini sio lazima utumie pesa bwana, mjini mipango. Wewe vipi?
Hivyo hivyo ulivyo mipango tena. This girl here.
水之中，为就有哎呦啊！
Mama wewe.
Mbona unaongea hivyo tena?
Silikwambia ni Mchina bosi wa anayemiliki Chicago eh? Sasa huyu ndo Mchina yule anayetoa mizigo China kuileta Tanzania.
Ah.
Ehe, kwa njia ya anga. Alafu mzigo wako unafika kwa haraka ndani ya siku 2 mpaka 3. Unaona?
水，哎就为中，没中，成哦。
Mbona kama anabembeleza mtoto?
Umesikia amesemaje hapo? Kwamba alikuwaga mwembamba na six pack, sema alimeza tikiti bahati mbaya. Alafu amesema unipende mimi ndio nisamu kampuni nzima.
Sasa mwanangu wewe sio, mimi nakuchana.
Mama wewe.
Nakuchana.
Sikia nikwambie, mimi nilijua tu, nilijua. Yaani mnajifanya mnajiondosha kirugarugaruga, mkadhani mimi siwajui. Na wajua nyinyi ni wafanyikazi wapi. Mimi kabla ya kuja kuajiriwa kwenye hii kampuni, nilishaga kufanya kazi na hii kampuni ya Shankago. Niliagizaga mzigo wangu kutoka China kuleta huku Bongo. Kwa hiyo nyinyi hata mnishtui. Nampigia simu bosi wenu, namjua bosi wenu, nampigia simu.
Dada usifike huko.
Samehe.
Nifike wapi?
Huyu ndo alinishauri.
Kwa hiyo mmekaa hapa mnajiongesha mkadhani mimi mtaniweza, mtanipata, si ndio?
Huyu ndo alinishauri.
Nimesemaje? Nampigia simu bosi wenu. Bosi wenu wa Shankago namjua vizuri. Si mnanielewa? Namjua vizuri. Ngoja kwanza nipigie.
Mama wewe.
Nimeataka sasa, angalia nimekuzalilisha sasa.
Wewe ndo umenishauri sasa. Wewe sema umependeza mwanangu.
Mapenzi shika, mapenzi marhaba, mapenzi yamenishika, mapenzi yamenikaba, kwako nitakufa, nitaubeba msalaba.
Bwana yako. Eh, kaka.
Vipi ndugu yangu?
Niambie.
Ah, shemeji yako ndugu yangu nampigia simu toka asubuhi, yani apokee simu zangu. Muda mwingine anatumika, lakini anashindwa hata kunirudia ndugu yangu.
Bwana pole sana kaka. Sema unajua nini? Shemeji anakuwa anazingua, yani da. Mimi ananiumiza sana kwa kufanyia.
Wewe acha nini, unasikia vibaya wewe, acha nini, yani kachange ghafla ni siku hizi, sijui ana shida gani, hata simuelewi.
Sema nini anko? Wewe unamzingatia shemeji ukipata hela. Unajua wanawake wanapenda hela mzee.
Na kalaki hapa sijui nimtumie, nikimtumia sio atapokea simu zangu au ndo atanizidi kunitupa, hata simuelewi mwanangu.
Ngoja, una 100,000? Mtumie, wewe mtumie mwanangu. Ujue wanawake wanapenda hela, ukimtumia hela kama hiyo hapo hiyo, anajua na wewe anakuona wewe unamjali, kwa nini anakuwa anakupa muda wake.
Kwa hiyo nikimtumia laki simu zangu atakuwa anapokea na kunikea. Ah, sawa basi ngoja nifanye chap chap nimtumie basi hapa na kalaki. Ah.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Eh, laki hiyo tunakula hapa vizuri.
Mpaka tukale chips kuku leo.
Kwa simu yako muda wote hapo muamala.
Ai, uko chapu. Wewe kuna uko kwenye simu katuma.
Mpemba. Niwekee chips yai mbili na leta kuku mzima. Baya. Tampa boda pale tuelekee nyumbani. Usisahau soda muhimu sana.
Ndio maana nakupenda.
Nakumbuka tulivyokutana, ulinitazama sana, basi na mimi nikazama, kuibuka twapendana, penzi limekuwa pana, sio tena la kubana. My baby no pressure, hakuna tena mambo ya kulizana.
Mume wangu, nimekuletea tishu ufute mikono.
Asante jamani, tishu mara mbili mbili. Si unaona mikono mikavu, si nimetumia zile.
Umetumia nini?
Jamani, si tishu nyingine hizo hapo jamani zimejaa.
Mume wangu, zile ni tishu. Jamani. Eh?
Hold up.
Hizi jamani kweli. Mume wangu. Huoni hata jamani, huoni hata ilivyofungwa. Hii ni tishu kweli? Kweli kabisa. Huoni hata hapa nje imeandikwa Dada's Pad. Eh, basi sio nje, ungefungua hata huku ndani.
Nimefungua.
Ona jamani.
Mimi ndo nikajiuliza mbona kama tishu wamezihifadhi sana saa hizi.
Hivi kweli umeshindwa hata kujua nini utofauti wa tishu na nini na pedi? Hii tishu hii mpenzi inauzwa buku. Angalia hata ilivyo. Hii kabisa ni pedi. Sio, unanielewa? Unaiona? Unaona?
Ah, ni huko kote nimefungua, si nimekwambia nimefutia mpaka mdomo ndo.
Kwa hiyo kwamba hii hapo umefikia mdomoni.
Eh, nikajua hizi nani, ndo maana nashangaa mbona mdomo mtamu.
Jamani mume wangu, hii hapa sio tishu. Hii ni pedi jamani. Sasa hivi mbona kila mtu anatumia? Hata utofauti wa bei pia upo. Hii pedi inauzwa 3,000, hii mume wangu inauzwa buku. Sasa usije tu ukaenda ukaniaibisha huko nje, ukaenda ukanunua pedi ukafutia mdomoni tena.
God have mercy upon us.
Ndo maana imeandikwa dadazi.
Ehe, inaitwa Dada's Pad. Maalum kabisa kwa sisi wanawake. Kwa hata siku nikiwa kwenye siku zangu sio ukaniletea tishu badala ya pedi.
Ah, hapo nimekupata. Kwanza siwezi kusahau si ni dadazi.
Ehe, ukisema nikwambia tu mume wangu kwenye siku zangu, unaenda tu dukani unasema naomba Dada's.
Ah, okay. Kwa hizi kote zinakuwa zinapatikana.
Kila sehemu sasa hivi.
Lakini tishu ikiisha siwezi kufutia mnani.
Ah, haifai. Hii ni especially kwa wanawake, kwa sisi hapa. Sasa hii kweli mume wangu, yaani mimi nichukue alafu nianze kufutia mdomoni kweli?
Eh, kweli.
Eh, sasa hii aushaniharibia pedi yangu.
Ah, shangaa mbona mdomo mtamu.